Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa taarifa tuliyopata kutoka kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutupa magari mawili, ambulance na gari la upande wa afya. Kwa kweli halmashauri yetu kwa sasa hivi tuna magari ya kutosha na bado kuna magari tumeagiza mengine yasubiri. Magari yote yakishakamilika ndani ya halmashauri, kazi itaenda vizuri kwa sababu wilaya yetu ni kubwa sana. Kwa hivyo, kwa nafasi hii, mkurugenzi ambaye sasa hivi tuliingia ndani ya halmashauri tulikuwa hatuna magari, watumishi walikuwa wanafanya kazi kwa shida sana. Sasa watumishi natakiwa mfanye kazi kwa spidi kweli, kwa sababu magari tunayo ya kutosha. Sitegemee kulala, takiwa kazi ifanyike. Na pia Mheshimiwa madiwani, pamoja tumepata magari mengi kutoka kwa rais wetu, pia na sisi tumeweza kutenga hela nyingi kwa ajili ya ununuzi wa magari na tayari yashakuja na mengine bado tunayasubiria. Yakifika na yenyewe yakiungana na haya mengine, halmashauri itakuwa imekaa vizuri sana. Nawapongeza sana kwa kazi mliyofanya. Pia waheshimiwa, mimi nashukuru hiki kikao cha baraza ya robo ya pili kwa kumaliza salama, na wote mmewahi, Mungu amejalia mmefika salama, na pia mnapoondoka Mungu ajalie muweze kufika salama nyumbani. Na kuhusu mitambo, kwenye bajeti yetu tulikuwa na ununuzi wa mitambo. Hii mitambo tumeibadilishia matumizi. Hizi hela milioni 600 tunazipeleka kwenye barabara, kwa sababu barabara zetu zimeharibika sana na bajeti ya barabara ni finyu. Tumeona tuzielekeze upande wa kulima barabara zitagusa kila kata. Kwa hivyo tutaipeleka kwenye kamati ya fedha. Kamati ya fedha itachakata, itawapa majibu na utekelezaji utaanza kwa haraka sana. Barabara zetu zimeharibika sana, hatuwezi tukanunua mtambo na wakati barabara ni mbovu. Tulime barabara zetu kwanza, kisha maliza mambo ya kununua mtambo, tutatenga tena upya hela ya kununua mtambo, lakini barabara ziwe ziko salama.
Halmashauri imepokea gari mpya ya idara ya afya kwa ajili ya ufuatiliaji ambalo tulikabidhiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wiki iliyopita. Ni gari ambayo imetolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuboresha shughuli za idara ya afya, kuimarisha huduma za afya. Lakini pia tulipokea gari lingine ambalo ni ambulance, gari la wagonjwa, ambalo hilo halijakabidhiwa kwa sababu tulielekezwa na litakabidhiwa na Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti pia tutakualika muda ukifika. Kwa hiyo hilo lipo, hatujaanza kulitumia, lakini nitaka baraza lako tukufu lijue ziko gari mbili mpya ambazo zimetolewa kwenye halmashauri yetu, ukiondoa gari zile ambazo tumekuwa tukinunua kwa mapato yetu ya ndani. Lakini kuna gari nyingine ambalo mnayo taarifa ile ya afya ambayo ni ya ile ya kupinga ukatili, hiyo nadhani mnaifahamu. Kwa hiyo kuna hayo magari mawili nimetaka baraza liweze kufahamu ili kusudi mnapoiona msianze kujiuliza kwamba ni gari gani.
Baraza lako tukufu. Niwashukuru pia wataalamu wakisimamiwa na mkurugenzi. Tunaona mambo sasa hivi yanaenda vizuri, tumekuwa na ushirikiano mzuri na imesababisha nafikiri tumeona wenyewe baraza limekuwa muda mfupi, ni kwa kuwa tuna maelewano mazuri.
Sana kwa kuisimamia halmashauri yako vizuri, na naomba ushirikiano huu uzidi kuendelea kati ya waheshimiwa madiwani na watumishi, tuwe kitu kimoja ili tuweze kuijenga halmashauri yetu iwe na mafanikio mengi zaidi na tuweze kuwasaidia wananchi walio Tarime vijijini. Nikushukuru sana mwenyekiti.